BMG PamojaDaima. Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Renatus Mulunga, amesema manispaa hiyo imejipanga ili kuhakikisha inasimamia vyema sera ya matibabu bure kwa wazee. Mulunga ametoa kauli hiyo wakati akizindua baraza la wazee kata ya Meko, uzinduzi ambao umekwenda sambamba na zoezi la kukabidhi vitambulisho vya msamaha wa matibabu kwa wazee wa kata hiyo.
Tutaendelea kuwathamini na kuwatambua wazee, na siku zote katika maisha ya mwanadamu wanasema siku zote mzee utamwacha kwa mbio, utamshinda kwa mbio, lakini kwa vitu vingine atakwambia nilisemaje mwanangu. Aidha ukubali usikubali, lakini ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Wazee ni hazina na ni lazima tuendelee kuwatambua na kuwapa haki zao zote. Na serikali ya awamu ya tano ya JPM, Dr. John Pombe Magufuli inasisitiza kwamba ni lazima tuwafahamu wazee waliopo, tuwatambue na haki zao na stahili zao zote waweze kuzipokea bila kuwabagua kwa jinsi walionayo. Tutaendelea kuwatendeni haki wazee wetu katika maeneo yote ya kata 19. Na manispaa yetu ya Ilemela itajitahidi kujitahidi kadri itakavyoweza kuwa na mpango maalum wa bajeti katika shughuli zake za maendeleo kuhakikisha kwamba tunaendelea haki siku zote za maisha yenu.
Baraza la Wazee Kata ya Meko litakuwa na umuhimu wa kushauriana, kuishawishi serikali na wanasiasa katika kuboresha huduma kwa wazee na wategemezi wao. Vile vile kuboresha mawasiliano kati ya wazee na serikali katika hali inayokubalika kikatiba. Pia kutetea masuala ya wazee kwa mashirika, serikali, taasisi za kidini na watoa huduma wengine wowote.
Mganga mkuu manispaa ya Ilemela Dr. Florian Tunuga amesema zaidi ya wazee 9,000 katika manispaa hiyo wametambuliwa na kwamba tayari zaidi ya wazee 6,000 wamekabidhiwa vitambulisho vya msamaha wa matibabu.
Sisi halmashauri ya Ilemela tumetambua jumla ya wazee 9,820. 9,820. Kwa hiyo katika wazee hao tumesha tengeneza na kusambaza vitambulisho 6,800 na vitambulisho 3,000 ili kukamilisha wazee wote vitakamilika muda sio mrefu. Kwa hiyo zoezi hili litaendana na uzinduzi wa kila kata. Kila kata tutakapokuwa tunazindua tutakuwa tunagawa na vitambulisho. Tukizindua tunagawa na vitambulisho. Na hili zoezi tutalifanya ndani ya muda mfupi ili tuweze kukamilisha hili zoezi hili. Baada ya zoezi la kuzindua kamati za nani, baraza la wazee la kata, tutazindua baraza la wazee la wilaya.
Mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Meko Mzee Mohamed Yusufu ameshukuru serikali kwa mkakati wake wa kuboresha huduma za afya kwa wazee pamoja na uundwaji wa mabaraza ya wazee.
Na kwa niaba ya wazee wa Meko napenda kutoa shukurani nyingi kwa serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ambariki sana pamoja na wasaidizi wake kwa kazi kubwa ya kuweza kuwamulika wazee, akawaona, akawatambua, akaboresha mabaraza kama haya. Basi tunayaombea Mungu yazidi maradufu katika nchi yetu, na amegundua kabisa kwamba wazee wapo na wazee ni katika sehemu moja ya jamii ya Tanzania ambayo unaweza wakapaza sauti zao wakasikilizwa.
Kutoka Meko, manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, naitwa George Binagi. BMG PamojaDaima.